Nikiamka nyumbani kwangu na nahakikisha kwanza pale nyumbani kwangu pako sawa, watoto zangu wameenda shule, mke wangu ameenda kazini kwake, and then mimi nakuja ofisini kwangu. Utaratibu wa kwetu sisi hapa Kilimanjaro Institute of Technology and Management ambao unatupa mafanikio makubwa sana katika utendaji wetu wa kazi. Sasa moja ya utaratibu wetu sisi hapa, nikifika mimi asubuhi, cha kwanza kabisa siku ya Jumatatu huwa tuna kikao na wafanyakazi wote, wafanyakazi walimu na wafanyakazi sio walimu. Tunafika hapa tunakutana. Ajenda za kikao chetu ni kupitia mapitio ya tulichofanya wiki iliyopita. Tunajadili kama kuna mapungufu ya ABC. Sasa way forward tunafanyaje? Wiki hii tunatoka nayo. Saa 1:30 mwisho saa 2 kamili tunakuwa tumemaliza. Basi narudi ofisini kwangu kuangalia mafaili mbalimbali ambayo yameletwa hapa na idara zingine ambazo natakiwa nitoe maamuzi juu ya hayo mafaili. Lakini mimi kama nilivyosema, mimi ni mkuu wa chuo, passion yangu ualimu, siachi kufundisha. Kwa hiyo chuoni hapa nafundisha masomo ya uongozi, nafundisha principle of management, nafundisha entrepreneurship, nafundisha marketing management, nafundisha na human resource, nafundisha na business law. Kwa hiyo kutokana na zile semester zenye masomo hayo, basi mimi nachukua moduli mbili tatu nafundisha. Kwa hiyo baada ya kupitia mafaili na nini, naangalia ratiba ya masomo, na kama nina kipindi saa 2 naingia zangu darasani, kama nina kipindi saa 4 naingia darasani kufundisha. Normally watu wanafanya kazi unaoamini, umewapa utaratibu, lakini bado wanatakiwa upite. Kwa hiyo napita kwenye ofisi mbalimbali kuangalia watu wanavyofanya kazi, napita madarasani, nashiriki kwenye practicals wanazofanya wanafunzi, ziwe za IT, ziwe za hoteli, ziwe za business, napita kuziangalia. Lakini mimi kama mkuu wa chuo bado nina wajibu wa kufuatilia mwenendo mzima wa kutafuta wanafunzi. Kwa hiyo hapa tuna kitengo cha masoko, idara kabisa hii ambayo inahusika na masoko, ambayo inaongozwa na masekretari. Kwa hiyo kila Ijumaa huwa wana submit report ya kuuza fomu. Kwa hiyo ripoti zimekwendaje, mbona safari hii tumeuza fomu chache, kwa nini na nini. Kwa hiyo tunakutana, tunabadilishana mawazo, tunatafuta way forward and then tunaenda. Lakini mwisho kabisa wa siku, kabla sijafunga siku, huwa analazimika kutoa ripoti kwa mabosi, top management. Kwa sababu structure yetu hapa sisi tuna mwenyekiti wa bodi, afu ndo nafuata mimi. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodi anatakiwa apate ripoti kila siku ya uendeshaji wa shughuli za hapa. Yaani niko mimi hapa, wameniachia hii taasisi, wenye taasisi yao wanafanya mambo yao mengine, niko mimi na mwenyekiti wangu wa bodi. Kwa hiyo mimi natoa ripoti kwa mwenyekiti wa bodi, nini kimeendelea hapa. Chochote kile, kama kuna challenges zimetokea, kama kuna ugeni umekuja, kama nini, ile jioni natoa ripoti. Saa 11:30 nakuwa na close up.